Fungua na mimi kitabu cha Timotheo.
I will only teach for a few minutes.
Nitafundisha kwa dakika chache, tutakiwa tumalize saa 6 lakini nina saa moja bado.
So I will do a couple of verses. Timothy,
Nitaenda kwenye mistari michache.
First Timothy,
Timotheo wa kwanza
chapter 3,
sura ya 3
verse 16.
mstari wa 16.
Are we all there?
Tuko pale wote.
Are we all there?
Tuko pale wote.
Can you read in Swahili, verse 16?
Nasoma kwa Kiswahili. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, Apostle Paul
Mtume Paulo
is speaking to Timothy
anazungumza na Timotheo kuhusu
about the misery of godliness.
ile siri ya uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The misery of
Ile siri ya uungu.
godliness.
Ya uungu.
You know, in the Bible, we have so many miseries that the Bible has explained to us.
Unajua katika Biblia tuna siri nyingi sana ambazo Biblia imetuelezea.
But one of the misery is about godliness.
Lakini moja kati ya siri ni kuhusu uungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It's about what?
Haleluya. Ni kuhusu nini?
Godliness.
Uungu.
And how are we achieving godliness?
Tunawezaje kupokea uungu?
There are ways to achieve godliness.
Kuna njia za kupokea uungu.
So Apostle Paul,
Kwa Mtume Paulo
he was speaking to Timothy.
alikuwa anazungumza na Timotheo,
And the words that he was using tells us a lot.
na maneno alikuwa anatumia yanatuambia mambo mengi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, beyond all questions.
Anasema juu ya maswali yote.
If you read in King James Version,
Ukisoma katika ile King James
he uses the words, in the King James Version, I think he's used the word controversy.
ambayo inamaanisha bila shaka, bila shaka.
Without any controversy. Without any controversy.
Maana bila shaka
The misery of godliness
siri ya utauwa ni kuu.
is great.
Siri ya utauwa ni kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Is great.
Ni kuu.
So when he's saying the misery of godliness is great, it also means there are other miseries.
Anaposema siri ya utauwa ni kuu, pia inamaanisha kuna siri nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
But here is only referring
Lakini hapa anajaribu kumaanisha juu ya uungu.
to the godliness. Jesus Christ was speaking
Mungu Yesu Kristo alikuwa anazungumza
of the misery of the kingdom of heaven.
juu ya siri ya ufalme wa Mungu.
He was speaking about it.
Alikuwa anaongelea kuhusu hilo.
So there is a misery pertaining to the kingdom of heaven that Jesus Christ knew,
Kwa kuna siri ambayo inahusiana na ufalme wa mbingu ambao Yesu aliujua na alikuwa anazungumzia kuhusu huo.
and he was talking about it. Hallelujah.
Haleluya.
But also, in the Bible, there is another misery of God's will, of God's will into our lives.
Lakini pia katika Biblia kuna siri nyingine ya mapenzi ya Mungu, ya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
So there is a misery pertaining to God's will.
Kwa hiyo kuna siri ambayo inahusiana na mapenzi ya Mungu.
And remember, any God's will is also has something to do with our destinies.
Na kumbuka kila mapenzi ya Mungu pia yana namna ya kuhusika na ile hatima zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there is a misery of God's will into our lives.
Kwa kuna siri ya mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
And because it is a misery, we do not know it.
Na kwa sababu ni siri, hatujui,
It is until he gives us his Holy Spirit that he can reveal to us about the will of God in our lives.
ni mpaka atupe Roho wake Mtakatifu kwamba aweze kutufunulia kwetu kuhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
So we have to depend on him for us to understand what is his will on every aspect of our lives.
Kwa lazima tumtegemee yeye ili tuweze kuelewa mapenzi yake ni nini kwenye kila eneo la maisha yetu.
We have to ask God, because God has a will.
Tunatakiwa kumuuliza Mungu, kwa sababu Mungu ana mapenzi.
Just as you have your own will, God has his own will.
Kama vile una mapenzi yako, pia Mungu ana mapenzi yake mwenyewe.
But his will surpasses all other wills.
Lakini mapenzi yake yanakuwa ni bora kwa mapenzi yetu sisi.
Are we there?
Tuko hapo.
Are we there?
Tuko hapo.
God's will is higher than all other wills of men.
Mapenzi ya Mungu ni ya juu sana kuliko mapenzi yote yale ya mwanadamu.
So there is a misery in God's will.
Kwa hiyo kuna siri katika mapenzi ya Mungu.
Because until he reveals to us that we can understand what is his will pertaining certain aspects of our lives.
Kwa sababu mpaka tufunulie sisi ndipo tunaweza kaelewa mapenzi yake ni nini katika maeneo fulani ya maisha yetu.
Is it your will for me to go to Zimbabwe?
Ni mapenzi yako kwenda Zimbabwe?
Is it your will for me to marry this woman?
Ni mapenzi yako mimi kumuoa huyu mwanamke?
Hallelujah.
Haleluya.
And if it is his will, you have to ask him for him to reveal to you about his will on that particular aspect.
Kama ni mapenzi yake, lazima muulize yeye ili aweze kukufunulia wewe juu ya mapenzi yake katika hilo eneo.
So sometimes it's about knowing what is his will.
Kwa wakati mwingine ni swala la kujua mapenzi yake ni nini, na tunatakiwa kuweza kujitiisha katika mapenzi yake.
And we have to incline to his will. Hallelujah.
Haleluya.
So there is a misery pertaining to the will of God.
Kwa kuna siri ambayo inahusiana na mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio sababu kuwa Yesu Kristo alipokuwa akiteseka alitaka kujua
And that is the reason why when Jesus Christ was suffering, he wanted to know what is God's will. And he said blatantly that if it is your will, let it be done.
mapenzi ya Mungu ni nini, na akasema kwa wazi kabisa kwamba kama ni mapenzi yako acha na yatimizwe, kwa sababu sio mapenzi yangu, lakini ni mapenzi yako.
Because it is not my will, but it is your will. So the will of God will have to traverse.
Kwa mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus Christ himself, he is God.
Kwa Yesu Kristo mwenyewe ni Mungu, lakini katika wakati ule alihitaji kujua na kuwa na uhakika kabisa kwamba yeye kwenda msalabani ni mapenzi ya Mungu.
But at that particular moment, he had wanted to know and to be rest assured that him going to the cross, it is God's will. Why was he asking?
Kwa nini alikuwa anauliza?
Because he was going to run into trouble.
Kwa sababu alikuwa anaenda katika matatizo, walikuwa wanaenda kumtesa, walikuwa wanaenda kumsulubisha, kumtesa.
They were going to afflict him. They were going to crucify him, to torture him. So he wanted to know what is his will.
Kwa alihitaji kujua nini mapenzi ya Mungu.
By itself, it becomes a misery.
Kwa hilo tu ikawa ni siri.
You know, sometimes even us, we would run into trouble.
Unajua wakati mwingine tunaenda kwenye matatizo.
Or you'd marry a wife, and then somewhere there, along the way, you say, God, is this truly the wife that you gave me?
Unaweza kuwa mke, kisha wakati fulani mahali fulani njiani pale unasema Mungu, hivi kweli ndio mke uliyenipa?
You do it afterwards. You should have done it before.
Unafanya baada, lakini utakiwa kufanya kabla.
When you run into hot water, now you're asking God, what is your will?
Unapoingia katika maji ya moto unaanza kumuuliza Mungu, mapenzi yako ni nini?
You're already in there.
Tayari uko pale.
God cannot speak to you because you never involved him in the beginning to know what is his will.
Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu hukumshirikisha mwanzo ili kujua mapenzi yake ni nini.
He will not respond to you
Hawezi kuitikia katika hilo,
because he wants us to put him first for us to know his will.
kwa sababu anataka tumweke mbele yeye kwanza, ili sisi tuweze kujua mapenzi yake.
So as we are going towards 2024, we must also understand, we must know what is his will, what he has placed for us for 2024.
Kwa tunapoenda katika mwaka 2024 lazima tuelewe mapenzi yake, nini alichokiweka kwa ajili yetu kwa ajili mwaka 2024.
We must not go into 24 as blind people.
Tusiende mwaka 2024 kama vipofu.
We have to see what God has set forth for us.
Lazima tuone nini Mungu alichoweka mbele kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we have to know his will.
Kwa lazima tujue mapenzi yake.
So tonight, we are going to go before the Lord in the night vigil.
Kwa jioni ya leo tunaenda mbele za Bwana wakati wa maombi ya usiku.
Hallelujah. We are going to ask,
Haleluya, mkesha wa usiku. Tunaenda kumuomba, kutusaidia, kuomba kwake, kutuonyesha, kutuongoza, kutufunulia nini mapenzi yake
to request from him to show us, to lead us, to reveal to us what is his will pertaining to our lives, pertaining to our children's life, pertaining to our finances, our businesses.
kuhusu maisha yetu, kuhusu watoto wetu, kuhusu uchumi wetu na fedha zetu na biashara zetu.
What is his will for 2024?
Mapenzi yake nini kwa mwaka 2024?
We're going to do it tonight.
Tunaenda kufanya katika mkesha wa jioni ya leo, usiku wa leo.
We are going to surrender to him and say, Lord, we have come before you.
Tunaenda kujitiisha kwake leo na kumwambia Bwana, tumekuja mbele zako, tunataka kujua kupitia Roho Mtakatifu kwa vitu ambavyo vinakuja.
We want to know through the Holy Spirit of the things to come. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And it is very important for us to ask God about what is going to happen for this forthcoming year.
Na ni muhimu sana kwa ajili yetu kumuuliza Mungu ni nini kinaenda kutokea kwa mwaka unaokuja.
So say the misery
Sema siri, siri ya mapenzi ya Mungu.
of God's will. Say it aloud, the misery of God's will.
Sema kwa sauti, siri ya mapenzi ya Mungu.
You know the misery of God's will is Jesus Christ.
Unajua siri ya mapenzi ya Mungu ni Yesu Kristo.
I don't have time to go through the verses.
Sina muda wa kwenda katika mistari, lakini siri ya Mungu ni Yesu Kristo.
But the misery of God is Jesus Christ. So Jesus Christ is the misery of God.
Kwa Yesu Kristo ni siri ya Mungu,
Because it is God in the physical body, in the body of Christ.
kwa sababu ni Mungu katika mwili, katika mwili wa Yesu Kristo.
And that is the misery by itself.
Na ile ni siri yenyewe kwa wenyewe jinsi ilivyo.
That's because that is an incarnation.
Ile ni namna ambavyo Mungu alijigeuza
And put himself into a body, a human body.
na akajiweka katika mwili, mwili wa mwanadamu.
When he wanted to deal with men, he had to put on a body.
Alipotaka kuhusiana na wanadamu, aliamua kuingia katika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus Christ is a misery of God.
Kwa Yesu Kristo ni siri ya Mungu.
Is a misery of God.
Ni siri ya Mungu.
Because everything was created for him, by him, with him, because he is the Word of God.
Kwa sababu chochote kiliumbika kwa ajili yake, ndani yake, kwa sababu yeye ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 So now, because Jesus Christ is the misery of God, he speaks about it in 2 Colossians.
Kwa sasa, kwa sababu Yesu Kristo ni siri ya Mungu, anasema katika, fungua na mimi katika Kolosai 2,
Just open 2 Colossians. We'll just read that in verse 2, 2 to 3.
tutasoma katika ule mstari wa 13.
I want you to read for me, please. I don't have time to read too much today.
Kolosai 2,
Yes. Verse 2 to 3.
Kolosai 2 mstari wa 2 mpaka 3.
What it says there.
Nasoma: ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Very good. So it says that their hearts might be comforted, being united together in the love and unto all riches of the full assurance of understanding, to the acknowledgement of the misery of God and the Father, and of the Father and Christ, in whom are hid all treasures of wisdom.
Kwa inasema mioyo yao iweze kufarijika na kuunganika pamoja katika pendo na katika kila utajiri wa uhakika wa maarifa na ufahamu wa siri za Mungu na Baba na Baba na Kristo, na kwake yeye kumewekwa kila hazina za hekima na maarifa.
So Jesus Christ
Kwa Yesu Kristo ni siri ya Mungu.
is the misery of God. Hallelujah.
Hallelujah.
So in the verse that we've just read from Timothy, he says, behold all questions.
Kwa katika mstari ambao tumesoma katika Timotheo, inasema
The misery of godliness is great.
siri ya uungu ni kuu sana.
He appeared. Now I want to teach you.
Alitokea. Sasa nataka kufundisha.
He speaks of a misery,
Anasema kuhusu siri,
and then he uses the word he.
kisha anatumia neno hii yeye.
Are you there? He uses the word he.
Kisha anatumia neno hii.
He is a representation of a person, of a male person.
Hii ni uwakilishi wa mtu mwanaume.
Hallelujah.
Hallelujah.
So what is the misery he's speaking about there?
Kwa nini siri anayozungumzia pale?
You cannot say a misery or say he.
Huwezi kusema siri na ukasema mtu.
So Jesus Christ is a misery of God.
Kwa Yesu Kristo ni siri ya Mungu.
That is why he uses the word he.
Ndio maana akatumia neno hii.
The problem with the Swahili, you cannot say godliness is great.
Tatizo la Kiswahili inasema siri ya utauwa ni kuu.
He appeared. It means the misery appeared.
Akatokea. Kwa siri ikatokea.
And this misery is Jesus Christ himself.
Na hii siri ni Yesu Kristo mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus Christ is the mystery of God.
Kwa Yesu Kristo ni siri ya Mungu.
So he appeared.
Kwa akatokea.
That appearing is also a misery to many.
Ule utokeo pia ni siri kwa wengi.
And that is the reason why when he came, many people could not fathom, could not understand that it was he.
Na hiyo ndio sababu kwamba alipo hakuelewa ni yeye.
They ignored him because his coming is a misery by itself.
Walimpuuza kwa sababu alikuja, kuja kwake ni siri kwa wenyewe jinsi ilivyo.
They rejected him because they couldn't comprehend with whatever that he was doing.
Wakamkataa kwa sababu hawakuweza kubeba chochote alichokifanya.
So they ignored him.
Walimpuuza.
Hallelujah. They fought against him.
Hallelujah. Walipambana na yeye.
But it was he that God had promised that the seed of a woman
Lakini ni yeye ambaye Mungu aliahidi kwamba siri ile mbegu ya mwanamke
shall smite the head of the devil.
itampiga yule kichwa cha adui shetani.
They never remember that word.
Hakukumbuka lile neno.
Because Jesus Christ is also a seed of a woman.
Kwa sababu Yesu Kristo ni pia ni Tunda la uzao wa mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is the reason why Satan is always fighting women.
Na hiyo ndio sababu kuwa shetani siku zote anapambana na wanawake, kwa sababu anajua anaweza kuzalisha zao ambao anaweza kupambana na yeye.
Because they can produce a seed that can fight him. He does not fight men.
Hapambani na wanaume, anapambana na wanawake, kwa sababu wanawake ndio wao ambao wanaleta wale mashujaa wanapambana na ufalme wa giza.
He fights women. Because women are the ones to bring warriors that could fight the kingdom of darkness. So he fights women.
Kwa anapambana na wanawake, na hasa wanapokuwa na ujauzito anapambana nao zaidi, kwa sababu anakuwa na wasiwasi nini kimebebwa katika lile tumbo ni tatizo kwake.
And it's even especially when they are pregnant. He even fights them more because he's doubting what is carried in the womb is a threat to him. And that also is a misery.
Na hiyo pia ni siri.
That also is a misery.
Hiyo pia ni siri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that don't even understand what I'm teaching here. And that also is a misery.
Kuna watu hawaelewi ninachofundisha. Pia hiyo na yenyewe ni siri.
Ndio maana hujui ninachosema.
That's why you don't understand what I'm speaking.
You cannot even follow.
You can even, unaweza kaanguka.
Sometimes it is designed that way.
Wakati mwingine imetengenezwa hivyo.
So Jesus Christ is a seed of a woman.
Kwa Yesu Kristo ni uzao wa mwanamke.
That also is a misery.
Pia hiyo ni siri.
God never wanted it to be known.
Mungu hakutaka ijulikane.
And that is the reason why when the king was born, when Herod heard the king was born, some children were just killed.
Na hiyo ndio sababu kuwa wakati mfalme alipozaliwa, wakati Herode aliposikia kwamba mfalme amezaliwa, kuna watoto wa miaka 2 wale wa kiume waliuawa.
He was looking for the king, Jesus Christ, because he is a seed of a woman.
Alikuwa anamtafuta mfalme Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni uzao wa mwanamke.
So many children died that time because Herod was a king and he was fearing that if another king is born, then my kingship is going to be taken away.
Kwa mwanamke, mtoto wote alikufa wakati ule, kwa sababu Herode alikuwa ni mfalme na alikuwa anaogopa kwamba kama mfalme mwingine amezaliwa, kwa ufalme wangu utaenda kuchukuliwa.
So I must find this king and kill him.
Kwa lazima nitafute mfalme na nimuue.
The devil is the king of this world.
Kwa shetani ni mfalme wa ulimwengu huu, siku zote anataka kuua watoto
He would always want to kill babies because he is fearing.
kwa sababu anaogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Just by you coming to church, you cause problem to him.
Just kwa wewe kuja kanisani unasababisha matatizo kwake, na hata taka uje kanisani, kwa sababu ukija kanisani unapoomba unamharibu, unamharibu.
And he wouldn't want you to come to church. Because when you come to church, when you pray, you distract him. You destroy him. He wouldn't want you to come to church.
Hata taka uje kanisani,
He wouldn't even want you to contribute, to become a partner.
hata taka hata uchangie kuwa partner, kwa sababu ukiwa mshirika utakuwa unajenga ufalme wa Mungu.
Because becoming a partner, you'll be building the kingdom of God. And he wouldn't want to see people building the kingdom of God.
Hata taka kuona watu wakijenga ufalme wa Mungu.
That also is a misery.
Hiyo pia ni siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus Christ, he uses the word he because he is the real misery of God.
Kwa Yesu Kristo anatumia neno hii ambao make yeye ni siri kabisa ya Mungu, ni siri halisi ya Mungu.
He is the real misery of God. Say with me, he is Jesus Christ.
Mwambie Yesu Kristo, sema kwa Kiingereza.
Say even in English. You people.
Nyie watu,
Say even in English now.
sema kwa Kiingereza sasa.
Now we're going to say in English.
Tunaenda kusoma Kiingereza.
Jesus Christ is a misery of God.
Jesus Christ is a misery of God.
He is a misery of God.
Is a misery of God.
As a misery of God, we need to pray that the Holy Spirit reveals to us about Jesus Christ.
As a misery of God, we need to pray that the Holy Spirit reveal to us about Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he is the misery of God.
Kwa sababu yeye ni siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he says in Timothy, the word of God says, he appeared in the body.
Kwa anasema katika Timotheo, neno la Mungu linasema akatokea katika mwili.
The misery appeared in the body.
Ile siri ikatokea katika namna ya mwili.
The misery is a person, and it is Jesus Christ.
Siri ni mtu na ni Yesu Kristo.
He appeared in the body.
Akatokea katika mwili.
You know how he appeared in the body?
Unajua namna alivyotokea katika mwili?
That also is a misery.
Pia hiyo ni siri.
God appeared in the body, took a body, wear a body, and appeared to us.
Mungu alitokea katika mwili, akachukua mwili, akavaa mwili, akatokea kwetu.
That is Jesus Christ.
Huyo ni Yesu Kristo.
Because Jesus Christ is God.
Kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu.
So he appeared in the body.
Akatokea katika mwili.
And that is why when you start reading the verse, it says, without controversy,
Kwa hiyo ndio sababu ukianza kusoma ile mstari inasema pasipo shida yoyote, pasipo tatizo lolote, hii siri
this misery had put on a body.
ikawekwa katika mwili.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
He had put on what?
Akawekwa kwenye nini?
A body.
Katika mwili.
God incarnated himself into a body.
Mungu mwenyewe akajigeuza kuwa mwili.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is what brings confusion now.
Na hii ndio inaleta shida sasa.
Because how could God bear a child?
Kwamba inawezekana Mungu inawezekanaje akabeba?
And it is a misery by itself.
Hiyo ni siri kwa wenyewe.
To many, they don't comprehend.
Kwa wengi hawezi kulibeba hilo.
How would God put on a body?
Mungu anawezaje kufanyika mwili?
How would God bear a child?
Mungu anawezaje kubeba mwana?
God cannot bear a child.
Mungu hawezi kubeba mwana.
But it is a misery.
Lakini hiyo ni siri.
And this misery is Jesus Christ.
Na hii siri ni Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So who is the misery?
Kwa nani ni siri?
Jesus Christ is the misery. Who is the misery?
Yesu Kristo. Nani ni siri?
Say with me, who is misery? Say Jesus Christ is the misery.
Nani ni siri?
So I'm asking, who is the misery?
Yesu Kristo ni siri. Yesu Kristo ni siri.
He is the misery. Who is the misery?
Nani ni siri?
He is the misery to many.
Ni siri kwa wengi.
And God didn't want to reveal him.